Baba, tunasema asante. Asante kwa sababu ya kipindi cha kwanza. Asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye yuko tayari siku ya leo kuweza kutuhudumia kwenye neno, kwenye maombi. Na yamkini Mungu leo hii umekusudia kumgusa mtu mmoja, kuweka ushuhuda kwa mtu mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukadhihirike na ukaonekanike kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Amen. Unaweza ukaketi. Leo tuna somo zuri. Kwanza na tangazo moja kwa wale ambao watakuwa Dar es Salaam. Tuna event kubwa sana tumeiandaa kama kanisa ambayo itafanyika tarehe 30 mwezi huu, na kama umepitia page zetu utakuwa umeona matangazo. Tumeita Women of Class, ni event ya wanawake ambayo tumelenga kumfundisha mwanamke, lakini pia kumkutanisha na wanawake ambao ni majiant, ambao wamefanikiwa sana kwenye engo tofauti tofauti za maisha, lakini pia wakiwa wana acknowledge sehemu ya Mungu kwenye mafanikio yao. Kwa hiyo kutakuwa kuna neno, kuna maombi, lakini kutakuwa kuna hizo inspiration, maswali na majibu, na wakituelezea njia gani walizozipitia, changamoto gani walizokutana nazo wakafikia huko ambako wako. Tutakuwa na mkuu wa mkoa wa Geita anaitwa Mheshimiwa Rose. Tutakuwa na mkurugenzi wa hospitali ya CCBRT anaitwa Blandina, niko sawa? Brenda, anaitwa Brenda. Lakini bado kuna wachache tunajaribu kucommunicate nao, wakiconfirm tu tunaanza kutoa matangazo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia saa 7 mpaka saa 12 jioni, lakini itajumuisha chakula na kila kitu, package nzima itakuwepo huko ndani. Na lengo kubwa pia ni networking, kumjua mwanamke mwenzako anafanya nini, anashughulika na nini. Inafungua sana sana sana. Exposure ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo sio bure, kwa sababu ya gharama kubwa sana. Kuanzia kwenye kukodi tule ukumbi wa Mlimani City ni hela nyingi sana. Kwa hiyo tiketi moja itakuwa inauzwa shilingi 70,000. Kulikuwa kuna VIP zimeshaisha zote, tumebakiwa na tiketi chache sana za kawaida. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafikiri anaweza kuja, kwa mtu ambaye anafikiri anaweza kuwepo Dar es Salaam, utaonana na mtumishi wa Mungu, kiongozi wa Dodoma, Mr. Mwakapala, yeye atajua namna wewe kuhakikisha unapata hiyo kadi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wengine wametuuliza kwa nini hamkufanya bure? Ni kwa sababu ya gharama. Gharama ni kubwa. Huduma kama huduma imeingiza not less than 10 million. Yaani kuingiza ili kufanya gharama ya kiingilio iweze kushuka chini. Kwa sababu participation lazima iwepo ili kuonyesha value ya kile kitu ambacho unaenda kukipokea. Lakini baada ya hapo tunakuwa tuna event nyingi tutazifanyia kanisani za wanawake ambazo zitakuwa ni free. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi chukua Biblia yako, matangazo yameisha. Linalofuata kuanzia hapa sio tangazo. Somo au kichwa utaandika mitego ya adui katika ulimwengu wa roho. Mitego ya adui katika ulimwengu wa roho. Alafu kwenye mabano andika nyavu. Mitego ya adui katika ulimwengu wa roho. Kuna mitego mingi ambayo adui huwa anaifanya, lakini nafikiri leo nitazungumzia mmoja, na Mungu akitupa neema tutaingia kuomba. Waliotegwa watateguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Zamani nikiwa mdogo tulikuwa tunakaa Area C kwenye nyumba za CDA kule.
Katika zile nyumba wakahamia wageni jirani, na hao wageni, baba alikuwa Mtanzania, lakini alioa mwanamke wa Kichina. Kwa watoto walikuwa half caste, katikati ya Wachina na Watanzania. Sasa walipokuja wakakutana na sisi, ilikuwa kwenye umri mmoja, kwa tunacheza nao pamoja na nini. Sasa siku moja wakaja nyumbani. Walipokuja nyumbani wakanikuta nimetega mtego wa ndege. Na huo mtego wa ndege ulikuwa unachukua mpira unauvuta hivi, unagongelea hapa, unagongelea huko, unavuta, alafu chakula cha ndege unaweka katikati. Alafu unafunga kamba. Kuna wenzangu wananielewa vizuri sana. Alafu una kamba inakuwa ndefu, unaenda kujificha kama kule kwenye mlango. Alafu unaweka mchele katikati ya ule mpira. Ndege wakiona ule mpira, wakiona kile chakula, wanatoka huko waliko, wanakuja wanatua. Sasa changamoto, ndege ambao walikuwa wana nyama nyingi walikuwa very smart. Walikuwa wakija wanakaa nje ya mpira, shingo zao ni ndefu, afu wanadonoa ndani ya mpira. Na ndege walikuwa wakiingia katikati ya mpira ndio wanatakiwa kuvuta ule mpira unawapiga. Kama yuko nje ya mpira, maana yake hawezi kufanyaje? Kwa unapiga vindege vidogo vidogo. Sasa yule mtoto siku alivyoona nimetega ule mtego, akasubiri akaangalia ndege wakaja, nikavuta katika ndege kama 10, nikapata wawili. Nikamwona kaondoka, kakimbia, kaenda nyumbani. Baada ya muda mchache akarudi. Akaja ameshika kitu mkononi, lakini wakati anakuja nilikuwa sikioni. Aliposogea karibu nikagundua kashika kitu kama neti, lakini ni ina nyuzi nyembamba sana, alafu nyeusi. Hauwezi ukaona ukiwa mbali. Yaani ili uone lazima ukodolee macho sana. Hizo nyuzi ndogo ndogo ziko kama neti. Akanambia, huu hapa nimekupa. Unachofanya unatengeneza mti, alafu unaulaza kidogo, unaweka chakula. Uhitaji kuvuta. Akisema ukishaweka chakula, ndege akija, hamna ndege anaweza kuona hii neti. Ndege akija anachoma kwenye neti, anakaa hapo hapo. Kwa hiyo ukitega asubuhi unaweza ukaja jioni ukakuta kuna ndege wa kutosha. Nikasema hii kitu ni kweli. Akanichomekea miti pale, tukaweka neti, tukaweka mchele. Tumeenda ndani kutoka ndege 15. Nikatoa. Tunaenda ndege wanakamata wengi, wengi, wengi. Na unatega asubuhi unaenda shule, ukirudi unawakuta wamekaa kwenye nini? Kwenye wavu. Lakini wale ndege walipokuwa wakiingia, wakinasa, wanakuwa wanakiona chakula, lakini hawawezi kukifata. Wanaona chakula, wanauona mchele, mate yanawadondoka, lakini hawawezi kutoka ndani ya ule wavu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati naandaa hili somo nilikumbuka sana hicho kitu, na ndicho ambacho nataka tukiongelee leo. Amen. Fungua Biblia yako Zaburi. Zaburi mlango wa 31. Zaburi 31 mstari wa 4.
Zaburi 31 mstari wa 4. Utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukubaliane kwamba mwandishi wa Zaburi sio ndege, manake huyu ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia, ukiusoma huo mstari, anasema utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu. Kwa huyu mwandishi Anachozungumza, anakiri kwamba kuna mtego ambao huo mtego ulishategwa, na anafunua, anaweka wazi, anasema namna ya huo mtego ulivyotegwa, umetegwa kwa siri. Anaposema umetegwa kwa siri, maana yake namna ulivyotengenezwa hakuweza kuugundua, mpaka ulivyomkamata hakuweza kuujua kama huo ni mtego. Amekuja kugundua tayari amesha nasa kwenye mtego. Ndio maana bia huo mstari anasema hivi, anasema utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri. Anasema hivi, maana wewe ndiwe ngome. Maanake anasema Mungu, siombi nisinaswe, kwa sababu kama ni mtego tayari huu mtego umesha ninasa. Na kwa nini huu mtego umeninasa? Namna ya huu mtego ulivyotegwa, umetegwa kwa siri. Kwa lugha rahisi, umetegwa kwa kificho. Nimekuja kushtuka tayari nimesha nasa. Ila jambo moja ninalolijua, kwa sababu wewe ndio ngome yangu, bado ninakuomba unitoe. Bwana Yesu asifiwe. Angesema uniepushe, manake kabla hajafanyaje? Hajanaswa. Lakini anaposema nitoe, tayari amesha naswa. Sasa nisikilize. Nguvu za giza zinapofanya kazi, siku zote zinafanya kazi kwa mitego. Wanatega mtego. Na wakitega mtego, kuna makundi mawili ya watu. Kuna watu ambao wametegewa mtego na mtego haujawanasa bado. Lakini kuna watu ambao wametegewa mtego na huo mtego umewanasa. Na wakati mwingine unaweza ukawa umeshanaswa na mtego na haujui kama umeshanaswa na huo mtego. Ila kitu kimoja ambacho kitakuwa dhahiri kwenye maisha ya kawaida katika ulimwengu wa mwili, hayatakuwa mepesi. Ni rahisi sana ukawafundisha kazi wenzako, ukawa mentor mzuri kwao, wakakuwa hapo hapo ofisini, alafu wakakupita wakaenda. Unaweza ukamchukia sana bosi wako. Unaweza ukasema wananifitini kazini. Unaweza ukawa unafanya kazi vizuri sana. The more unavyojitahidi kufanya kazi, ndivyo watu wanavyozidi kukuchukia kazini. Na usipofahamu kwa nini haya yanatokea, ni rahisi sana ukagombana na watu. Mimi napenda sana kufundisha masomo yanayohusiana na ulimwengu wa roho, kwa sababu katika muda wangu mchache kwenye utumishi nimegundua watu wanateseka sana na vitu wasivyovijua. Watu wanateseka sana na vitu wasivyovijua. Na siku wakija kujua, it is already too late. Last week nilimuita Pastor John. Nilikuwa very frustrated kwa Kwa sababu kuna kesi imekuja ofisini, na kesi yenyewe ni mtu kaenda hospitali, wameenda hospitali wamecheki, alikuwa anasikia maumivu, wamegundua kwamba ana kansa ya utumbo. Na hiyo kansa imeenda kwa sehemu kubwa sana. Kwa alipokuja mara ya kwanza akanieleza na vipimo na hospitalini wameona. Nikamwambia nitakuombea. Wakati namuombea mapepo yakalipuka. Yakasema sisi ndo chanzo cha hiyo kansa. Na akasema sasa hivi hamtafanya lolote, mnaweza mkatutoa, tutaondoka, lakini tumeshafanya uharibifu. Wameshampangia ratiba za kwenda kwenye kemo, na madokta wenyewe wanashauriana, wanaona kabisa hiyo ndo last option, lakini hatuna uhakika kama atatoka au. Swali ambalo lilikuwa linanitesa, kama tungegundua mapema huo uharibifu usingekuwa umefika kwa kiwango hicho. Maanake ulikuwa ni mtego. Na mtego ni kwa nini? Ameolewa. Mume wake kabla hajamuoa yeye alimtoleaga dada mahari. Alafu alipomtolea mahari hakumuoa huyo dada. Huyo dada akakasirika, akaenda kumtengeneza. Ndoa yao ina miaka 7. Mwaka huu wa 7 ule mtego ndio umemanifest. Maanake wakati wanatega walishajiwekea na muda kwamba ngoja waingie, ngoja wafurahie kwenye ndoa, lakini itakapofika mwaka wa 7. Na mimi nawaambiaga watu, zamani nguvu za giza zilikuwa zikiharibu, ukienda hospitalini hawaoni kitu. Wanasema hatuoni kitu, wanajua je. Siku hizi uharibifu unafanyika na hospitali wanaona ule ugonjwa kabisa. Kaka na Pastor John tuna discuss tuna handle vipi hii issue ili kurescue maisha ya mtu. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba kama tungeweza kudetect mapema, au yeye angekuwa na huo ufahamu wa haya mambo ya kiroho mapema, kwa sababu kuna text alitumiwa baada ya ndoa tu, alitumiwa akamwambia mume wako kasababisha majonzi kwangu, na mimi nakuhakikisha utakuwa na majonzi mpaka unaingia kaburini. Akaidelete. Wewe nikwambie, ukiwa huna nguvu za kiroho, yaani kwenye maisha ya dunia uchague moja. Either uwe mchawi sana au uwe na Mungu sana. Ukiwa hapo katikati, mchawi kukwambia niamkie, hata kama ni mdogo mwamkie shikamoo. Kwa hiyo ulikuwa ni mtego ambao tayari umeshategwa, ulikuwa ameshanaswa, kilichokuwa kinasubiriwa ni manifestation ya ule mtego. Ndio maana mwandishi anasema kuna mtego nimeshategwa, na huu mtego wakati unategwa ulitegwa kwa siri sana, sikuweza kuona na nimeshanaswa, ila ninajua jambo moja, wewe ni ngome yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwishoni tutapata muda wa kuomba, amen. Ili chochote kama kiko kwenye njia ndo kimewekwa hakijanasa tukitegue, kama ulishanaswa tukunyofoe pia kwenye huo mtego. Ndio maana Mungu akaleta neno. Kwa nini kaleta neno? Kwa sababu anataka kurestore. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee mbele kidogo. Swali jingine zuri, wanaotega mtego, je, wote huwa tumewakosea? Si ndio eh? Wote huwa tumewakosea.
Nisomee Zaburi mlango wa 35 mstari wa 7.
Zaburi 35 mstari wa 7. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu.
Rudia tena.
Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu.
Anasema bila saa. Hivi unajua watu wa giza, unaweza ukapaka lipstick yako na akakereka. Umeinunua kwa hela yako, umeinunua kwa jasho lako, umepaka ili upendeze, na yeye kikamkera. Na kwa sababu ndani yao ni giza, wako tayari kufanya lolote kuhakikisha wewe hauna raha. Siku moja tulikuwa kwenye ibada ya Jumapili. Wakati wa ibada nafundisha neno, nikaona kuna mtu ameletwa, wakajaribu kumweka kwenye kiti kashindikanika, analia na maumivu makali. Kwa sababu niko juu nikaona, kwa wakaenda wakachukua godoro wakamlaza kule nyuma, kwa anasikiza neno huku kalala. Baadaye ibada imeisha, wakamleta ofisini. By professional dada ni doctor. Ukienda YouTube utaikuta testimony yake. Namuuliza nini? Ananielezea issue ya uti wa mgongo. Na kundi lao la madokta wamekaa, wamesema inabidi wamfanyie operation. Lakini wanasema asilimia kubwa watu wanaofanyia operation wanapata stroke. Wanasema nusu nzima inaweza ikaifanyi kazi. Kwa kaona kabla ya operation ngoja niende kwa mtumishi kaniombea. Tunaomba, aliletwa hawezi kutembea. Wakati tunaomba nimesema tu kwa jina la Yesu akanyanyuka. Sio yeye sasa mapepo, lakini alitumia mwili yakanyanyuka, yanatembea. Nauza ni nini shida? Mbona mnamtesa huyo binti? Wewe ni nani? Sisi ni jirani yake. Shida nini? Mama yake na huyu kijijini anaringa sana. Watoto wake wote wanaolewa, wakati sisi kwa watoto hawaolewi. Na watoto wake wote wamesoma. Yaani hicho tu ndo mnamtia ulemavu. Akasema na huyu hapa tunamtengeneza anapata, wakienda kwenye operation tuko, akiingia tu kwenye operation si kazi imeisha, kwa sababu tunataka damu. Hata toka akiwa mzima. Lakini by that time tunaongea, huyo dada anasema anaringa sana, tunamwangaliaga. Hao waliomloga wako Moshi. Wanasema tunamwangaliaga akiwa anapita hospitali pale Mloganzila, tunamwangalia anavyotembea. Ngambia kwani waga anatembeaje? Akaanza kutembea kama misi. Mtu ambaye ameletwa akiwa kwenye godoro. Tukayafukuza yale madude, tumeyafukuza yale madude, dada karudi kwenye ufahamu. Naambia vipi mgongo? Anaambia mgongo wangu mzima kabisa. Lakini angalia, alikuwa anaelekea kwenye umauti. Angekubali tu kuingia kwenye chumba cha, wangefanya operation, wangejitahidi, lakini ile operation ingefeli. Alafu mwisho wa siku wangesema sababu ya huyu kuwa hivi, kupata hii stroke, kupooza huku chini, ni kwa sababu ya operation. Lakini kumbe kuna kitu ambacho kimefanyika katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wameshatega mtego, wameuona ule mtego mpaka ulivyomnasa, na wako sehemu wamekaa wanaangalia. Ndio maana kama kanisa lazima ifike sehemu tukiona kuna changamoto tunazo, tusiangalie tu kwa jicho la mwili kama wengine, tuangalie pia kwa jicho la kiroho. Nimekwambia nilipokuwa tumeweka ule mtego wa nyavu, wale ndege walikuwa wakinasa, wanaona kabisa wanapotakiwa kufika, na wamekaribia kabisa, mchele huo hapo, lakini wamekaa hawawezi kwenda. Manake kuna namna hii mitego katika ulimwengu wa roho ukitegewa, unaweza ukakiona unachotakiwa kuwa nacho, ukakiona karibu sana, lakini kamwe haukifikii.
Unaweza ukaiona biashara na namna ambavyo itakufanikisha, ukiangalia unaona kabisa namna itakavyokutoa, lakini hata siku moja haitakutoa. Unakuwa ni mtu wa kutumainia jambo, alafu ghafla binivu kinatokea cha kutokea, alafu ile jambo halitimii. Na ukiangalia kwa nini halijatimia, kunakuwa kuna sababu. Yaani kunakuwa kuna sababu kabisa za kimwili ambazo zinakushawishi kuamini hizo sababu. Sasa kama ni hizo sababu, nikifanya biashara nyingine basi ngoja nisogee. Mbona kila wakati kinachotokea ndio hicho hicho? Unapewa ahadi, unapewa tumaini, na mtu anakuwa na moyo kabisa wa kukusaidia. Anakupa na siku, lakini as the days goes on, yule mtu hapokei tena simu. Unaweza ukafikiri shida ni ya yule mtu. Unaweza ukahama kwa mtu mmoja ukahamia kwa mtu mwingine, lakini tatizo likawa ni lile lile. Na binti mmoja tumekuwa naye muda mrefu pale kanisani, alikuwa na changamoto, hata kwenye mahusiano haingii, yani hakuna wakaka ambao wako interested. Alafu ghafla binivu Mungu akamuonekania, akatokea mkaka akampenda. Alivyompenda akasema niko tayari kuja kwenu, akajitambulisha, akaenda kweli kwao akajitambulisha. Mkaka mstaarabu mpole, yeye ndo alivyoniambia. Akaenda akatoa muda ambao ataenda kutoa mahari. Alafu ghafla yule kaka siku moja akampa appointment, akamwambia jambo moja nimegundua, yani wewe ni mwanamke mwema sana, una roho nzuri sana, mstaarabu sana, mimi sikuwezi. You are too good to be mine. Yani you are very nice. Na yule dada akafikiri utani, kaka akasimamia huo msimamo. Akamwambia mimi siwezi, mimi ni mtu msumbufu. Lakini ukimwangalia kaka sio kweli kama ni nani? Ni msumbufu. Ghafla hapokei simu, afanye nini? Dada frustration, frustration. Akaja akashare na mimi ofisini. Nikamwambia uliliombea? Akaniambia nimeliombea. Akaniambia na ndoto nimeota nyingi tu, na Bwana amesema na mimi. Nikamwambia kama Bwana amesema na wewe shida nini? Situtulie. Let us wait. Akaniambia baba, something is wrong somewhere, kuna shida sehemu. Tukakaa kama mwezi. Akaniambia baba, nimegundua. Mungu anisaidie nisimtaje jina huyu kaka. Akasema nimegundua fulani, ngoja tumpe jina nani, Tadeo. Nikisema bila jina sijisikii raha. Tadeo, Tadeo, nimegundua Tadeo kuna msichana wa ofisini kila wakati wako wote. Nikamwambia, akasema na msichana ni single. Akaniambia nimesikia watu wananipa habari. Na hizo habari baba ni kwa hiyo sio kweli alichoniambia, ila ameingia kwenye mahusiano mengine. Aibu kwa familia yangu, aibu. Nikamwambia basi endelea kuomba, as long as Mungu alifanyaje? Alisema hivyo vitu havitatimia, atarudi tu, si Mungu. Asema sawa. Na binti alikuwa very faithful. Anafunga, anafunga. Tumeenda, tumeenda. Siku moja baada ya ibada akanifuata ofisini. Baba nikwambie kitu, niambie. Tadeo ameanza kusali hapa. Nimemuona wakati wa kutoa sadaka Tadeo. Akaniambia baba, nimechange maombi kwamba Mungu amguse akiwa hapa. Maana nilimwalikaga sana. Nikamwambia labda mahusiano yamevunjika, natafuta namna ya kurudi. Akaniambia hapana, mahusiano bado yanaendelea. Basi tukaacha. Lakini lengo kuniambia vile alikuwa anataka nimuite nani? Tadeo ofisini. Akasema hapana, wewe endelea kuomba. Siku moja ibada ya Ijumaa napita naombea watu. Ijumaa nagusaga mtu mmoja mmoja. Naombea mmoja kichwa kwa kichwa kichwa kichwa. Nimefika kwa Tadeo. Hata sikumbuki kama ndo Tadeo. Nimefika nimemgusa. Nguvu za Mungu zikamshukia Tadeo. Tadeo akatetemeka, akapiga kelele sana. Vijana wakamchukua wakaenda kumwombea.
Alikuwa hajawahi kuexperience hicho kitu kabisa. Kwa akawa very frustrated. Kwa mimi nimeingia ofisini, nimemaliza, nataka kutoka, akanifuata. Akaniambia, mtumishi, sijui kitu kilichotokea. Nikamwambia nini? Akaniambia, yani wakati wa maombi ulivyonigusa nikaona giza limenizunguka kila sehemu. Lakini nimeamka nimejikuta nimechoka. Nikamwambia nani alikuombea? Akaniambia disciple aliyomwombea. Nikamwambia nipe report. Akaniambia bwana alikuwa na manguvu ya giza na sababu ni ushirikina. Akaniambia naomba mtumishi, nikampa. Jina lako nani? Kanitajia jina, moyo kalia tap. Nikamwambia ehe. Jumatatu uwe mtu wangu wa kwanza. Nikiingia, unajua sisi wa baba tunawapenda wa mabinti zetu. Hey, usisikie. Hakuna mtumishi wa Mungu ambaye hapendi mabinti zake waolewe. Na waolewe sehemu nzuri. Hakuna. Hakuna. Basi Jumatatu kaja. Amekuja akanielezea namna ambavyo vitu viligeuka ghafla kwenye eneo lake la uchumi. Nikamuuliza, hena kwenye mahusiano? Akaniambia, baba huko ndo hakueleweki. Yaani mpaka nilikusikiza kwenye YouTube nikaamua kuja kusali kwa sababu yani imefika sehemu nikaanza kumchukia mtu ambaye nimekuwa naye kwa muda mrefu, nilishaenda kujitambulisha, alafu ghafla nikaanza kumpenda mdada na ninampenda sana na nimeshamwambia wiki ijayo ninaenda kutoa mahari. Nikamwambia basi tuombe. Tunaomba, nguvu za giza zika manifest. Nikauliza, nyinyi mmeingiaje kwa huyu kijana? Wakasema, wakataja jina. Wakasema alikuja Bagamoyo. Sasa inaongea nafsi kama ya mganga. Akasema alikuja Bagamoyo, na alipokuja Bagamoyo akaja na picha mbili, ya kwake na ya kijana. Kwa alipokuja na zile picha mbili za kijana, kuhani wetu, wanamaanisha mganga wao, akachukua zile picha akazichoma. Alivyozichoma akaweka wavu juu yake. Alafu ule moshi ulivyokuwa unatoka unajichanganya, akamwambia yule mwanamke atamke anachokitaka. Kwa yule mwanamke akatamka kwamba kama kijana alivyo chini ya wavu, hakuna siku atatoka kwenye wavu. Na kama ambavyo moshi wangu mimi na moshi wake unachanganika na hakuna namna unaweza kutenganika, ndivyo hivyo hivyo itakuwa kwenye eneo la mahusiano. Alafu akachukua yale majivu, anasema akaenda nayo ofisini. Wakati wa chakula tuwe makini jamani, wakati wa chakula tuombe kabla ya kula. Hata kama ni mvivu kuomba hata kwenye chakula. Akachukua majivu akachanganya kwenye chakula kidogo tu, wakala. Since that day yule mkaka akaanza kumpenda yule mdada, akavunja mahusiano. Ameshaenda kujitambulisha na anajiandaa kupeleka mahari, akavunja mahusiano, akawa Bennett na huyo mdada. Nikamwambia sio mpango, akasema siku wakija kuoana tu kanisani, sisi tumemaliza kazi yetu, tunarudi. Nikamwambia mkirudi mkiwachia na kwaje? Akasema baada ya muda mchache wataanza kugombana, itabidi warudi tena kule kwetu. Kwa kila wakati huyu mwanamke atakuwa anakuja kwetu. Nikamwombea akafunguliwa. Nikamwambia una mpango wa kutoa mahari lini? Maana hajui kilichotokea. Akaniambia wiki ijayo. Nikamwambia take your time kwanza. Jipe mwezi mzima utafakari, umuombe Mungu, alafu jitafute ndani, alafu kujisikia amani. Ndio akaniambia najisikia mwepesi, sijawahi kujisikia namna hii. Nikamwambia namba yangu ya simu hii hapa, huo unanipa update. Tumekaa siku ya tatu, siku ya nne akaniambia baba, kwanza nimegundua nilimkosea sana yule mwanamke wangu wa kwanza. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nini, nimejaribu kuangalia sina sababu ya kuvunja yale mahusiano. Nikamwambia sasa si huku umeshajitambulisha na unaenda kutoa mahari? Akaniambia hapana baba, na huku nimesitisha. Nikamwambia endelea kukaa kwenye maombi. Wakati naenda kukaa kwenye maombi, dada ananipa update, baba mambo huku ni bam bam. Nina ratiba ya kuwa kuongea na wakaka walioko kanisani kwangu. Nafikiri wiki mbili zijazo wanaandaa. Ukiacha tu kuombea nao kuwafundisha, ila nitawaombea. Nimegundua wakaka wanalogwa sana kwenye mahusiano. Kama una ni mama, una kijana wako akiwa umemwombea sana, hasa kwenye ile eneo la mahusiano. Lakini haiwezekaniki yule kaka ungemfuata tu umwambie kwamba wewe ishu yako ya kumwacha huyu umelogwa, asingekubali wala asingeamini.
Ungemwambia kuna wavu, asingeamini. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote vilivyofanyika vimefanyika kwa siri. Daudi akasema, wewe ndiyo ngome yangu. Hata kama vilifanyika kwa siri, bado tuna ngome ya kutegemea. Ndio maana ukiona vitu vinakatika ghafla kwenye maisha yako, wakati vingine unakuwa vina sababu, lakini usikubaliane haraka na ile sababu. Unaweza ukawa unaondolewa kazini kabisa, wanakuelezea sababu ya wewe kuondoka kazini, and yet hilo jambo ni la kiroho. Kama utashtuka mapema ukafunguliwa kazini, hauondoki, unarudi kazini. Lakini ukikubaliana na zile information wanakuondoa. Sasa wakisha kuondoa kazini, ukienda ukaombewa vikalipuka, alafu ukajua tumeshachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikusomea mstari wa mwisho, tutaingia kwenye maombi. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 9, nisomee mstari wa 12.
Mhubiri sura ya 9 mstari wa 12. Maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni. Kadhalika wanadamu hunaswa wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla.
Rudia tena huo mstari. Anaongea vitu vikubwa sana.
Mhubiri sura ya 9 mstari wa 12. Maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni. Kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukisoma kwa haraka haraka huwezi kumuelewa mwandishi. Mwandishi anasema maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya. Nisikilize, samaki akikamatwa na wavu, kabla ya wavuvi kuja kuvuta zile nyavu huwa hawajui kama wamenaswa, kwa sababu bado wako kwenye maji. Kabla mvuvi hajachukua nyavu na kuzivuta, yule samaki waga bado yuko mule mule kwenye maji. Lakini kitu ambacho atakigundua samaki, atagundua hana mwendo. Though yuko kwenye maji lakini hasogei. Though ni mzima, though haumwi, lakini kwenye maisha yako hakuna hatua. Na wakati mwingine sio tu kwamba haupigi hatua, wakati mwingine badala ya kwenda mbele vitu vinarudi na haushtuki. As long as uko kwenye maji unakuwa vile vile, lakini kwenye maisha yako unagundua kuna shida sehemu. Na wakati mwingine kwa sababu hujafundishwa haya masomo, unajua kuna shida ila hujui shida gani. Anasema wanadamu hufikwa na huo muda ila huaga hawajui. Ni kama vile samaki akiwa kwenye maji anapokamatwa na zile nyavu mbaya. Alafu anasema na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni. Nimeelezea hiyo vizuri, si ndio? Kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya. Na ukisoma kwa nini kasema kadhalika mwanadamu hunaswa katika wakati mbaya, manake kuna wakati ambao ndo wakati unaotakiwa wewe kuchipua.
Ndio wakati ambao unasema kwamba yule dada ilikuwa ndio kipindi ambacho anataka kwenda kutolewa mahari. Ndio kipindi hicho yakatokea. Kipindi ambacho ndio wakati wako wa wewe kusogea kiuchumi. Kipindi umepata mkopo, kipindi umepewa watu wamekusaidia, ndio unaanza jambo lako. Ndio kipindi hicho hicho ambayo hiyo mitego inainuka alafu inakushikilia. Siku moja nilikuwa sehemu fulani nikakutana na mchungaji mmoja. Akaniambia, Sunbella unafundisha vizuri sana na nini? Akaniambia, lakini jambo moja, uwafundishe watu wafanye kazi kwa bidii, wasitegemee tu maombi. Nikamwambia mchungaji, hujui kuna watu wamefanya bidii zao zote na bado hawajawahi kusogea. Siongei na watu ambao ni wavivu. Kuna watu ukiwasikiliza unaona namna ambavyo walifanya kwa jitihada zote, wametumia kila uwezo waliokuwa nao, wametumia akili zao za darasani, wametumia akili za maisha, wamefanya kila wawezalo na bado hawajasogea. Huwezi kuniambia hawa watu hawana bidii. Mimi nimekutana na watu ambao walikuwa ni matajiri sana sana. Mtu ana mtaji wa bilioni, ana lori 9 za kusafirisha vitu nje ya nchi, alafu anafika sehemu hana nauli. Uniambie huyu mtu hana akili, huyu mtu hana bidii? That's not true. It is impossible. Wana shule zao, ni wachumi wazuri. Unamwombea anainuka, bibi yuko huko Mwanza, anasema mimi, unajua wakati mwingine ukiwa unaombea mtu unaweza kutamani upige kwenzi. Yaani kanainuka kabibi Mwanza, kanasema mimi ndo nimehusika kuharibu. Sababu ya kijinga haina kichwa wala miguu. Leo ukiwaambia watu, ukianza kuwafundisha watu ongezeni bidii, wataongeza bidii. As much wakiongeza bidii ndivyo watakavyokuwa wanazidi kuumia, kwa sababu mitego bado haijateguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waga natoaga mfano wangu mara nyingi sana. Na ulinikuta mimi mwenyewe. Nilikuwa na uwezo wa kwenda sehemu nikiitwa kuhubiri, ninahubiri, naweza kuwa wahubiri 4 au walimu 5, lakini nilikuwa nafundisha, Mungu alikuwa anatembea, hata nikitoka mule najua leo Mungu kafanyaje. Na sio kujisifu, ukiangalia namna ambavyo Mungu amekutumia, unaona Mungu amekupa neema ya kutumika kwa kiwango kikubwa kuliko wale wenzako wote uliokuwa nao. Lakini nilikuwa nikiondoka tu kwenye hilo eneo, hata mchungaji kukumbuka kusema mtumishi ubarikiwe sana, tumebarikiwa sana na wewe, baada ya kuondoka hakuna. Yaani tukiwepo pale paka wale walimu wengine wanasema ese, wewe unafanyaje fanyaje, wewe unaombaje ombaje? Mchungaji sasa, kwa kweli tumewahi kuwa na maombezi lakini ya leo Lakini nikicheck out tu kwenye lile kanisa hakuna anayenikumbuka. Na sio sehemu moja, mpaka ikafika sehemu nikasema, huwa ninaharibu nini? Huwa naongea nini kibaya? Labda nina shida sehemu nijeva, nikiangalia, siku moja nikaenda na rafiki yangu, nikamwambia kaa unisikilize leo. Nikimaliza uje kuniambia kama nakosea. Nitafanya vizuri vizuri vizuri. Ataniambia ese, ya leo ilikuwa super super, Mungu amekutumia sana. Lakini unatoka na wale waliokuwepo pale kwenye sehemu sema, ese, mtumishi, Mungu amekuonekania. Kwa kweli tumewahi kusikiliza hili somo lakini la namna hii hatujawahi. Lakini huyo huyo hakukumbuki tena. Nikajua kuna shida sehemu. Nikasema hii shida sio ya kule ninakoenda, hii shida ni ya kwangu mimi. Then I start to fast. Nikaanza kufunga. Nafunga na kuomba, nafunga naomba, nafunga. Mungu, tatizo ni nini? Nakosea wapi? Mbona wito na uhakika nao umeniita? Na kama ningekuwa sijaitwa usingekuwa unaonekanika. Kwa shida Mungu sio ya kwako, shida sio ya kwao. Nimekwama wapi? Then siku moja nikiwa nimelala nikaota. Nikamwota baba Wa babu yangu. Si kwetu tunafanana sana. Kwa nilivyomuona nikajua huyu ni baba wa babu. Alafu nilivyomuona nikaona mimi nikitembea ninachora mistari wakati natembea. Alafu kumbe yeye ananifuata nyuma, anafuta ile mistari. Nilivyoona vile nikashtuka kwenye ndoto, nikasema ha! Yaani kumbe ndo kaujinga kanachotokea. Mimi nikimaliza wanafuta kila kitu. Nikasema now I know. Then nikabadilisha prayer zangu. Nikasema hakuna nguvu yoyote ya giza itakaoondoa kumbukumbu langu popote ambapo Mungu ameliacha. Nikasema kuanzia sasa nitafundisha, watu watabarikiwa, na nilichokifundisha kitakaa mioyoni mwao, hakuna atakayekitoa. Itakuwa ni kama muhuri wa moto. Nikafanya yale maombi. Siku hizi hata wewe utaona ukitoka leo utakapokumbuka haya mafundisho, hausahau. Lakini mimi ni mtumishi, lakini walikuwa wanafuta. Sijui unanielewa. Ni mtumishi wa Mungu na nilikuwa nimepakwa mafuta. Ndio maana Mungu alikuwa anaonekanika. Lakini chochote nikienda kufanya kwenye madhabahu hakuna anaye recognize. Ndio maana leo kuna watu wengine kazini, the more unavyofanya vizuri ndivyo unavyotengeneza maadui. Unaweza ukafanya kazi kwa bidii, alafu ukampa mwenzako aisubmit, akapewa sifa zote mwenzako. Kila unavyozidi kujitoa ndivyo mambo yanavyozidi kuharibika. Siku ya leo tunaenda kuwanyofoa wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kama ndo mtego unataka kutegwa, tunautegua. Kama umenaswa, tunakutoa. Kwa sababu leo hii tuna ngome ya kuitegemea. Simama hapo ulipo. Nikiwa nakufundisha hivi lazima ureflect kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nakufundisha hivi lazima uangalie maisha yako. Na ukiangalia maisha yako kuna vitu utaanza kuviona. Kuna vitu utaanza kuviona. Kuna mitego utaanza kuiona. Na as long as Mungu ametupa neno, hilo neno sio la rafiki yako, hilo neno ni kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ataenda kufungua chochote ambacho sio cha kimungu kilichohusika kwenye maisha yako, mitego yote ya adui iliyohusika kwenye maisha yako, Mungu ataenda kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko makini utagundua vesi zote ambazo nimezisema, waandishi wote wanazungumzia wavu kuwekwa kwenye miguu. Manake zinashikwa hatua zetu, unashikwa mwendo wetu. Hauendi kwenye spidi ambayo Mungu anataka uende. Unabakia kupambana na kupambana na kupambana. Nisikilize, sio mapenzi ya Mungu kabisa wewe upate shida. Mungu anakuwazia yaliyo mema sana. Ndio maana ni vibaya sana ukifikiri kwamba Mungu hakupendi. Siku zote anayefanya uharibifu ni adui yetu ambaye ni Shetani. Na kwa sababu haujui, akiona unamkasirikia Mungu anafurahi sana. Ndio maana kuna watu waliachaga kwenda kanisani. Anakuambia mikati ninavyozidi kuomba ndivyo mambo yanavyozidi kuharibika. Kwa nini? Unavyozidi kuomba na hujajua chanzo, anakubinya. Mwisho unaweza kuona kule unakoomba hakuna majibu, unaamua kukaa nyumbani. Ukikaa tu nyumbani anafurahi, kwa sababu yeye hapati shida, haungui, hateseki, anaendelea kukuharibia mipango mingi zaidi. Ndio maana Daudi akasema, tumekukimbilia wewe, tusiaibike.
Milele. Ni sehemu moja tu ambayo tunakimbilia. Vyote vitokee huko duniani, lakini pa kukimbilia ni madhabahuni. Ukijiona upendi kusali, ndio nenda kabisa kusali. Ni bora uende kanisani ukasinzie kanisani kuliko kutokwenda. Kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo utapata suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumwabudu Mungu. Usinipite Mwokozi. Na unapomwabudu Mungu, maanisha. Mwambie usinipite Mwokozi, unisikie. Unapogusa wengine, usiimbe kama wimbo, uimbe kama maombi. Na mimi usinipite. Then nitaenda kukuongoza kwenye sala maalum. Kwa sababu mitego mingine tuliingia wenyewe kwa kujua, mingine tuliingia kwa kutokujua. Haijalishi tuliingia kwa kujua au kutokujua, tunachojua damu ya Yesu iko kwa ajili ya kutusafisha. Kwa nitakuongoza kwenye sala maalum. Nikishamaliza kukuongoza kwenye hiyo sala maalum, utakaa kimya. Nitamruhusu Roho Mtakatifu awafungue kila ambao wako kwenye mitego. Ndio maana kuna wengine wakati wa mambo utashangaa unarusha miguu kwa sababu nyavu zinaondolewa kwenye miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu watumishi wa Mungu.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru, unapozuru we Bwana, usinipite. Mwambie Bwana tena, usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unisikie unapozuru, unapo hey, Bwana, hey, Bwana, hey, oh, hey, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba unisikie Bwana, unisikie Bwana, unapozuru wengine. Hey Bwana, usinipite Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba Bwana unisikie Yesu, unisikie Bwana, unapozuru wengine Bwana, unapozuru wengine Bwana, unapozuru wengine Bwana. Hey Bwana, usinipite Bwana, usinipite Bwana. Yesu, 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 eh. Yesu Bwana, Bwana Yesu, eh. Bwana Yesu, eh. Ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, unisikie Bwana, unapozuru wengine Yesu, unapogusa wengine Bwana, usinipite, usinipite, usinipite Bwana, usinipite Bwana. Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Yes.
Yesu, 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 Yesu Bwana, unisikie Bwana, unisikie Wengine. Hey Bwana, oh. Bwana, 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 Bwana Yesu,
Kiti cha rehema, kiti cha rehema. Yes.
Yesu, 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 ninakuita Bwana Yesu, unisikie Bwana, unisikie unapozuru wengine Bwana, unapogusa wengine, unapotembea kwa wengine, ninaomba Bwana, hey, hey, hey. Usinipite Bwana, Bwana Yesu, naomba Bwana, napo Bwana.
Nataka ufuatilize hii sala nitakayosema, sema kwa nguvu na kumaanisha. Sema, Bwana Yesu. Nataka uitoe ndani kabisa kwa kumaanisha. Sema, Bwana Yesu, kuanzia sasa, kuanzia leo, nimelisikia neno lako. Nimelisikia neno lako na nimeelewa na nimejua kuna sehemu katika maisha yangu kuna mtego niliotegewa kwa siri, niliotegewa kwa siri, niliotegewa kwa siri. Na leo hii nimejua, na kwa sababu ya kujua ninatambua uko tayari kwa ajili ya kunifungua, kwa ajili ya kunitoa, maana wewe pekee ndiyo ngome yangu, ndiyo ngome yangu. Kuanzia sasa, kila mtego ulionitega kwa sababu ya mimi mwenyewe, kwa sababu ya mimi mwenyewe kujiingiza kwenye huo mtego, kwa kujua leo hii ukanirehemu, ukanirehemu, ukanirehemu. Kama kuna chochote ambacho nilifanya kikapelekea mimi kushikwa na mtego, kama kuna madai yaliyopelekea huu wavu kashika miguu yangu, leo hii ninalipa kila madai kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninalipa hayo madai kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Kama ni mizimu ina hayo madai, leo hii ninapeleka hiyo damu ya Yesu mpaka kwenye madhabahu zao. Kuanzia sasa ninafuta hayo madai, ninafuta hayo madai, ninafuta hayo madai kwa jina la Yesu. Kama ni ushirikina ulihusika, nikategewa mitego kwa kuchukuliwa nyayo kwenye ofisi, kwenye biashara, kila mtego uliokuwa umetegwa na nguvu za giza, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, Unateguka, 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 unateguka. Nguvu zote za giza, nguvu zote za giza, mapepo, majini, mizimu, mnanisikia? Kuanzia sasa, kwa namna yoyote mlioingia ndani yangu, mnaniachia, mnaniachia, mnaniachia. Hakuna muda zaidi wa kukaa ndani yangu. Kila mavazi niliyovalishwa kama mtego, vazi la kukataliwa, vazi la kukataliwa, vazi la kudharauliwa, kuanzia sasa, kuanzia sasa linavuka, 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 linavuka kwa jina la Yesu. Kila mtego kwenye uchumi, kwenye uchumi unateguka sasa, unateguka sasa. Na kila walinzi wanaosimamia mtego wananiachia sasa, wananiachia sasa, wananiachia sasa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu tayari uko juu yangu. Asante kwa sababu utapita kama moto, kama moto kunifungua. Na mimi leo niko tayari kupokea ulichokiandaa katika jina la Yesu. Ninaomba nikiamini, amen. Nyosha mikono yako juu alafu tulia kimya. Kuna watu mitego kwenye uchumi ilikuwa imetegwa. Msaidieni huyo. Watu mitego kwenye uchumi ilikuwa imetegwa. Eneo la uchumi haliendi kabisa. Yes. Na adui anahakikisha usogei kwenye hilo eneo. Roho Mtakatifu anashuka sasa, anaanza kutegua mmoja baada ya mwingine. Na kila nguvu ya giza inayohusika inaanza kushughulikiwa. Yes. Popote walipo Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa kama moto upite na kufungua. Tulia kimya. Kuna watu wa maisha wanaoishi uchumi sio ya kwako, na yuko leo kwa ajili ya kutegua. Yes. Atapita kwa mmoja baada ya mwingine. Atapita kwa mmoja baada ya mwingine. Ni hiyo mikono yenu mingine imefungwa. Wewe unataka tufunge macho, wala usiombe, wewe tulia kimya. He's here already. Yuko hapa tayari. Yuko hapa tayari. Ni kwenye uchumi kwanza. Kuna wengine hakuna unachoshika kinaenda. Hakuna unachoshika kinaenda. Hakuna unachoshika kinaenda. Na unafikiri labda huna bidii. Yes. Ni hao wanafukuzwa sasa. Ni hao wanafukuzwa sasa. Yes, ni hizo nguvu za giza zimeshika wa uchumi. Ni hiyo mitego. Ni hizo wavu kwenye uchumi wako. Ni huo wavu kwenye uchumi wako. Ni huo wavu kwenye uchumi wako. Ni huo wavu kwenye uchumi wako. Yes. Anapita, anapita, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Kuna watu waliotakiwa kuwa mbali kabisa. Kuna watu waliotakiwa kuwa mbali kabisa. Yes, walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa Mungu alivyowaambia, lakini wamekwama. Yes, anapita, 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 ndo hao, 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 No, no, ni hiyo mikono ilifungwa kamba. Ilifungwa kamba na wavu. Yes, haya, wanakuachia, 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 wanakuachia. Yes, yes, wanasarenda, wanakuachia. Ndio maana unaona mikono inawaka moto. Ndio maana unaona mikono kama inatetemeka, mikono kama inawaka moto. Ni hizo kamba zinaungua, ni hizo kamba kwenye mikono, ni hizo kamba kwenye mikono zinaungua, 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 zinaungua. Yes, yes, yes. Wanaondoka kabla sijaanza kukemea. Wanaondoka kabla sijaanza kukemea. Wanasarenda, wanaondoka. Wanasarenda, wanakuachia. Wanasarenda, wanakuachia. Wanasarenda, wanakuachia. Wanasarenda, wanakuachia. Wanasarenda, wanakuachia. Yes. Wanasarenda, wanakuachia. Wanasarenda, wanakuachia. Wanasarenda, wanakuachia. Wanasarenda, wanakuachia. Do, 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 do. Wengine ni mizimu ya kwao imewashikilia. Ni hiyo mizimu ya kwao imewashikilia. Ni hiyo mizimu ya kwao imewashikilia kwenye mikono. Kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye mikono. Yes, leo mitego hiyo inaondoka. Leo mitego hiyo inaondoka. Leo mitego hiyo inaondoka. Mitego inaondoka kwenye mikono. Yes. Wanakuachia, wanakuachia. Waliweka hiyo kamba ili chochote ukishika kisiharibike, kiharibike, kiharibike, kiharibike. Haya. Yes, wanaondoka wenyewe kwanza. Wanaondoka wenyewe kwanza. Wanaondoka wenyewe kwanza. Wanaondoka wenyewe kwanza. Kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono.
Yes, kwenye mikono anatoka, kwenye mikono anatoka, kuna mikono anachia, wanachia, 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 wanachia uchumi wako sasa, wanachia uchumi wako sasa, wanachia uchumi wako sasa, wanachia, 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 wanachia.
Yes.
Hiyo mauti kwenye mikono inatoka sasa, inatoka sasa, inachia, inachia, inachia. Hizo nyavu kwenye mikono, hizo nyavu kwenye mikono zinachia sasa, zinachia sasa, zinachia sasa. Chomoka, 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 chomoka. Mikono, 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 mikono. Niyo mikono inachia sasa, niyo mikono inachia sasa, niyo mikono inachia sasa. Chomoka, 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 chomoka. Mikono, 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 mikono. Hiyo mauti kwenye mikono, hiyo mauti kwenye mikono. Ni nyavu, ni nyavu, ni nyavu. Zinaungua, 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 zinaungua. Chomoka, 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 chomoka.
Yes. Hizo wavu kwenye hiyo mikono. Hizo wavu kwenye hiyo mikono. Hizo wavu kwenye hiyo mikono. Yes. Hizo wavu kwenye hiyo mikono. Hizo wavu kwenye hiyo mikono. Hizo wavu kwenye hiyo mikono. Wamekuzungushia huo wavu ili ukishika chochote hakiendi. Na uko hapa, na uko hapa, umejaribu kila namna, haviendi, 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 haviendi. Yes, leo hii unafunguliwa. Leo hii unafunguliwa. Leo hii unafunguliwa. Leo hii unafunguliwa. Leo inafunguliwa. Leo inafunguliwa. Unafunguliwa. Hiyo mikono, hiyo mikono inafunguka sasa. Inafunguka sasa. Inafunguka sasa. Inafunguka sasa. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Ninapeleka moto kwenye hiyo mikono. Hizo kamba za kwenye mikono zishike moto, zishike moto, zishike moto, zishike moto, zishike moto, zishike moto, zishike moto hizo kamba, zishike moto hizo kamba. Zishike.
Yes, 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 yes. Ni motola, ni motola kwenye mikono, ni motola kwenye mikono, ni motola kwenye mikono, ni motola napita, ni motola napita, ni motola, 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 ni motola kwenye mikono, ni motola kwenye mikono, inachia, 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 ni ya mikono inachia sasa, ni ya mikono inachia sasa, ni hizo nyavu, ni hizo nyavu zinashika moto, zinashika moto, zinashika moto, zinashika moto, ni moto, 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 ni motola kwenye mikono, ni moto kwenye mikono, inachia, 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 inachia.
Yes. Kuna watu hawana mwendo kabisa, hawana mwendo kabisa. Akasema nyavu zao wameziweka kwenye miguu yangu. Hawana mwendo, akijitahidi hata kazini, akijitahidi kusogea, akijitahidi kufanya bidii, badala ya kupata promotion ni demotion. Hata akijitahidi kufungua vitu vingine haviendi. Ni kwa sababu ya hizo wavu, ni ya hizo wavu, ni ya hizo wavu, ni ya hizo nyavu kwenye miguu, ni hizo nyavu kwenye miguu. Yes, zinaondoka sasa. Wako wapi wale ambao wameandikiwa kufanikiwa, lakini kuna nyavu kwenye miguu yao, lakini kuna nyavu kwenye miguu yao, lakini kuna nyavu kwenye miguu yao? Ninaruhusu moto, ninaruhusu moto, ninaruhusu moto, ninaruhusu moto, ninaruhusu moto, ninaruhusu moto kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu. Yes, huo moto upite. Ninaruhusu moto kama wingu lipande kwenye hiyo miguu sasa, Lipande kwenye hiyo miguu, hiyo miguu iliyoshikiliwa, hiyo miguu iliyoshikiliwa, huo moto unapanda, huo moto unapanda. Ndio maana unaona kuna vitu vinachoma kwenye miguu. Ni huo moto sasa, ni huo moto sasa, hawawezi kuvumilia. Ni huo moto unaopandisha hiyo miguu iliyoshikiliwa, hiyo miguu iliyoshikiliwa. Yes, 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 yes. Mmesema ataenda mbele tena, mmesema atasogea. Huo moto unapita, unakula hiyo nyavu, unakula hiyo nyavu, unakula huo wavu, huo wavu uliotegwa kwa siri, huo wavu uliotegwa kwa siri. Huo moto unapita, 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 unaongezeka, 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 unaongezeka. Wanaotakiwa kutoka kwenye ofisi zao, wanaotakiwa kugombana na mabosi zao, ni huo mtego uliowekwa ofisini. Haya, ninaachilia, ninaachilia huo moto, ninaachilia huo moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwenye hilo eneo. Ulitakiwa uwe mbali sana, umeandaliwa kuwa kichwa, lakini bado unarudi nyuma. Huo moto unakuja, huo moto unakufungua, huo moto unakufungua, huo moto unakufungua, huo moto unakufungua, huo moto.
Ni moto unakufungua sasa, ni moto unakufungua sasa. Unachomoka, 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 unachomoka. Moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu. Ni moto ule unapita, ni moto ule unapita, ni moto ule unapita. Unachomoka, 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 unachomoka. Ni moto unapita, moto unapita. Kwenye kazi yako ni moto. Unatakiwa na promotion by now. Ni moto, ni moto, ni moto. Ni moto unapita, ni moto unapita, ni moto unapita, ni moto unapita. Moto, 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 moto. Ni moto kwenye miguu, ni moto kwenye miguu, ni moto kwenye miguu. Moto ule unapanda, moto ule unapanda. Kwenye hiyo nyavu za miguu ni moto. Kuna nyavu za miguu ni moto. Ni moto, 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 moto. Oh, moto unapita, moto unapita.
Yes. Yes. Kuna watu ambao kwenye familia Mungu amedesign kuwa msaada kwa wengine. Wao ndio wamedesigniwa kuwa msaada kwa wengine. Manake wameandikiwa kuongezeka ili wasaidie familia, lakini ndo kwanza maisha yao yanazidi kuwa magumu. Ndio kwanza hizo wavu zinawakandamiza, lakini kiroho wao ndo makuhani wa familia. Wao ndo makuhani wa familia, lakini mizimu ya kwao inazidi kuwakandamiza na kuzidi kuwashusha, nazidi kuwashusha. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Nyosha mkono wako wa kulia, wa kushoto shusha chini. Nyosha mkono wako wa kulia. Bwana, wale ambao ni makuhani wa familia, wale ambao wameandaliwa kusaidia familia zao kama ilivyokuwa kwa Yusufu, na wao ndivyo walivyoandalia ili waende wasaidie familia, lakini wamekandamizwa. Ninaruhusu huo moto leo, ninaruhusu hizo nyavu leo, ninaruhusu hizo nyavu leo, ninaruhusu hizo nyavu leo ziungue sasa. Ninaruhusu huo moto, ninaruhusu huo moto unapita kwa kila kuhani ya mizimu, ya mizimu ya familia, mizimu ya familia, mizimu ya familia, mizimu ya familia. Mnanisikia? Mnanisikia? Mnachomoka, mnachia, mnachomoka, mnaachia, mnachomoka, mnaachia, mnachomoka, mnaachia, mnachomoka, mnaachia, mnachomoka, mnaachia, mnachomoka, mnaachia, mnachomoka, mnaachia. Yes, mizimu, mizimu, mizimu ya familia, mizimu ya familia, mizimu ya familia, mizimu ya familia. Mnachomoka na kuachia, mnachomoka na kuachia, mnachomoka na kuachia, mnachomoka na kuachia. Kila mmoja mnaachia, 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 mnaachia. Yes, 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 yes. Mnachomoka na kuachia, mnawachia watoto, mnawachia watoto wa Mungu, mnawachia sasa, mnawachia sasa, mnawachia sasa, mnawachia kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Achia, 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 achia.
Yes, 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 yes. Mnaachia sasa, mnaachia sasa, mnaachia sasa. Wale makuhani wa ukoo, wale makuhani wa ukoo, wale makuhani wa ukoo. Mnachomoka sasa, mnachomoka sasa, mnachomoka sasa, mnachomoka sasa. Chomoka, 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 chomoka. Makuhani wa ukoo, makuhani wa ukoo sasa. Ni makuhani wa ukoo sasa wanatoka. Ni makuhani, makuhani wa Josefu wa familia, Josefu wa familia. Unachomoka, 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 unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unachomoka, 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 unatoka, unatoka, unachia, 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 unachia familia, unachia kuhani, wewe kuhani unatoka sasa, unachomoka, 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 unachomoka. Ni moto lao, moto lao, moto lao, ni moto lao unafuata hapo ulipo, unachomoka, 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 uchumi wako unaachiwa sasa, uchumi wako unaachiwa sasa, uchumi wako unaachiwa sasa, unachomoka, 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 unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa. Makuhani, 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 makuhani familia, makuhani familia, unachomoka, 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 unachomoka. Yesu, unachomoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka sasa. Ni moto lao, moto lao, moto lao unapita, ni moto lao, moto lao unapita, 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 unakuchoma, unakuchoma, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unachomoka, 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 unachomoka. Ni moto lao, ni moto lao unapita, ni moto lao unapita. Uchumi wako unaachiwa sasa, uchumi wako unaachiwa sasa, unachomoka, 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 unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka kwenye mitego sasa, unatoka kwenye mitego sasa, unatoka kwenye mitego, unachomoka, unachomoka, unachomoka. Ni moto, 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 unaunguza mitego, unaunguza mitego. Ni moto lao, moto lao, moto lao, ni moto lao, moto lao unapita, ni moto lao na moto lao unapita, unapita sasa, unachomoka, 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 unatoka kwenye uchumi, unatoka kwenye uchumi. Waliochora mistari, waliochora mistari wasitoke, waliochora mistari wasivuke.
God.
Ni hao wanatoka sasa, ni hao wanatoka sasa, ni hao wanatoka sasa. Unachomoka, unatoka kwenye mistari, unatoka kwenye mistari, unatoka kwenye mistari. Chomoka, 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 chomoka. Unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unachomoka, unachomoka. Yes, moto lao, moto lao unafuata, ni moto lao, ni moto lao. Unatoka kwenye mistari, unatoka kwenye mistari, unatoka kwenye mistari, unachomoka, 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 unachomoka. Omba, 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 omba. Unachomoka, unachomoka. Yes, moto lao, moto lao unapita, ni moto lao unapita, ni moto lao unapita. Unachomoka, unachomoka, unachomoka kwenye uchumi sasa, unatoka kwenye uchumi sasa, unatoka kwenye uchumi sasa. Yes, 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 yes. Ni moto unapita, ni moto unapita sasa, ni moto unapita sasa, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Yes, unachomoka. Ni hizo nyavu kwenye miguu zinatoka sasa, ni hizo nyavu kwenye miguu zinatoka. Hiyo mitego ya sirini, hiyo mitego ya sirini, hiyo mitego ya sirini, unatoka sasa, unatoka sasa kwenye uchumi, unatoka kwenye uchumi, unatoka. Yes, moto, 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 moto. Ni moto lao unapita, ni moto lao unapita, unachomoka, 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 unachomoka. Yes, unachomoka, unachomoka, unatoka kwenye mitego, unatoka kwenye mitego, mitego ya ndoa, mitego ya ndoa. Kuna watu wamekaa kwenye mitego kwenye ndoa zao, wanachomoka sasa, wanachomoka, wanachomoka. Yes, unatoka, unatoka, unatoka kwenye mitego, unatoka kwenye mitego ya sirini. Yes, unatoka sasa, unatoka sasa. Ni moto lao unaenda kufungua sasa, ni moto lao unaenda kufungua sasa. Yes, unatoka, unachomoka, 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 unachomoka. Moto lao, moto lao unapita, ni moto lao, ni moto lao unapita, ni moto lao, ni moto lao unapita. Unachomoka, unachomoka, unatoka, unatoka, unatoka. Yes, moto, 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 moto. Ni moto, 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 moto lao, ni moto lao unapita, ni moto lao unapita, ni moto lao unapita. Unafunguka sasa, unafunguka kwenye uchumi, unafunguka kwenye mahusiano sasa. Unachomoka, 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 unachomoka. Yes, unachomoka sasa, unachomoka sasa. Ni moto, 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 moto. Ni moto lao unapita, ni moto lao unapita, ni moto lao unapita kufungua sasa, ni moto lao unapita kufungua sasa, ni moto lao unapita kufungua sasa. Unachomoka, unachomoka. Ni moto, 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 moto. Ni moto kwenye uchumi wako, ni moto kwenye mahusiano, ni moto kwenye afya yako. Unatoka sasa, unatoka sasa, unachomoka sasa, unachomoka, chomoka, chomoka, chomoka. Unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa. Chomoka, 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 chomoka.
Yes.
Moto, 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 moto.
Yes. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Kuanzia sasa ninapeleka moto kwenye madhabahu ya kwetu. Kwenye madhabahu ya kwetu. Kila wavu uliotoka kwenye kijiji chetu ninapeleka moto sasa. Ninapeleka moto sasa. Napeleka moto sasa. Endelea kupeleka moto. Sema napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto.
Peleka moto. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto kijijini kwenu, peleka moto, peleka moto kwenye madhabahu ya kina baba, peleka moto, peleka moto, peleka moto, moto la uende, moto la uende, moto la uende, moto la uende, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Niyo mitego naanguka, niyo mitego naanguka, niyo mitego naanguka sasa, niyo mitego naanguka sasa. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka Moto, peleka moto kwenye madhabahu, peleka moto kwenye madhabahu ya vijiji, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto lao, peleka moto lao. Yes, peleka, peleka, peleka kwenye mitego ya uchumi, kwenye mitego ya uchumi, kaa kwenye madhabahu, peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto, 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 moto. Ni moto lao, ni moto lao unaenda, ni moto lao, ni moto lao unaenda. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Yes, unachomoka. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Yes, peleka moto kwenye madhabahu za kina bibi, peleka moto, peleka moto, peleka upande wa baba, peleka moto, upande wa bibi, peleka moto, peleka moto lao, peleka moto lao, usichoke, peleka moto, peleka moto, peleka moto, rekekekekeke, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto lao, peleka moto lao. Yes, peleka moto, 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 moto. Niyo moto unaenda sasa, niyo moto unaenda sasa, niyo moto unaenda sasa, niyo moto unaenda sasa. Unatoka kwenye uchumi sasa, unatoka kwenye uchumi sasa. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Nizo nyavu zinaachia, nizo nyavu zinaachia sasa, nizo nyavu zinaachia sasa. Niyo mitego inaachia, hiyo mitego iliyokaa kwenye madhabahu inaachia sasa, inakuachia sasa. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, mtoto wa Mungu, peleka moto, peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto kwenye madhabahu, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Walisema utafanikiwa, peleka moto, peleka moto. Hiyo mitego iliyoko kwenye mahusiano, haukai kwenye ndoa, hamkai kwenye ndoa, mnazaa nje ya ndoa. Hiyo ni mitego, ni mitego, ni mitego. Ni lazima uzae ndio uingie kwenye ndoa, ni lazima uzae uingie kwenye ndoa. Niyo mitego, niyo mitego, niyo mitego. Toka kwenye hiyo mitego. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto kwenye misingi ya ukoo. Wewe peleka moto kwenye madhabahu, peleka moto kwenye madhabahu. Ni mahusiano yako yanatoka, ni mahusiano yako yanatoka. Wewe peleka moto, peleka moto. Kuna weka moto, peleka moto. Kuna waliokabidhiwa, wamekabidhiwa kwenye ndoa, kwenye ukoo. Hizo ndoa zinavunjika. Wewe peleka moto, peleka moto. Kuna wengine wamekaa muda mrefu hamjaingia kwenye mahusiano. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao, hizo ndoa zinavunjika. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao, hiyo ndoa inavunjika. Peleka moto lao, peleka moto lao. Ni mahusiano yanaachiwa sasa, ni mahusiano yanaachiwa sasa. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Hiyo mitego, mitego iliyowekwa usiolewe, mitego iliyowekwa usiolewe. Waliapa hautaingia kwenye ndoa, wameapa hautaingia kwenye ndoa. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao, wewe peleka moto lao. Hizo ndoa zinaachiliwa, hizo ndoa zinaachiliwa, hizo ndoa zinaachiliwa, hizo ndoa zinaachiliwa. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, usichoke, peleka moto, peleka moto kwa ajili yako, peleka moto kwa ajili ya watoto wako, peleka moto kwa ajili ya kizazi chako. Wewe peleka moto lao, wanafunguka, unafunguka, mnaachiwa. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao. Ni moto lao kwa ajili ya mahusiano, ni moto lao kwa ajili ya mahusiano yetu, ni moto lao kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya mahusiano yetu, kwa ajili ya ndoa za watoto wetu. Peleka moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao. Yes, moto lao peleka. Mmevishwa sura msiolewe, mmevishwa sura za bibi msiolewe, mmevishwa sura za mababu msiolewe. Wewe peleka moto, peleka moto. Ni hizo sura zinavushwa, ni hizo sura zinatoka sasa, ni hizo sura zinatoka sasa. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto kwenye shina la ukoo. Ndio wameapa hautaolewa, wameapa hautaolewa. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Unapeleka moto unakuachia, unapopeleka moto unakuachia. Yes, moto lao, moto lao, moto lao. Yes, moto lao, moto lao uende. Ni moto lao uende kwenye misingi ya ukoo. Ni moto lao uende walipoapa. Ni moto lao uende walipomwaga damu. Ni moto lao, moto lao, moto lao. Wewe peleka moto lao unakuachia. Peleka moto lao unakuachia. Wanachia mahusiano yako, wanachia ndoa yako, wanachia mahusiano yako. Wameshika watoto wenu, wameshika watoto wenu. Waliapa hamtazaa, mtaingia kwenye ndoa la hamtazaa. Mmeingia kwenye ndoa lakini hamna watoto. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto kwenye mitego, kwenye mitego walioweka. Walisema utaingia kwenye ndoa lakini hautazaa. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao kwenye mitego walioweka, peleka moto lao. Hiyo mitego walioweka, peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao. Yes, moto lao, moto lao uende kwenye vizazi vilivyoshikiliwa. Moto lao unapita, moto lao unapita kwenye matumbo. Hiyo mitego imewekwa kwenye matumbo, hiyo mitego imewekwa kwenye matumbo. Hizo nyavu zilizowekwa kwenye matumbo, wamesema hamtazaa, wamesema hamtakuwa na watoto. Peleka moto lao, peleka moto lao, wapeleka moto lao, peleka moto lao. Yes, moto lao kwenye matumbo, moto lao kwenye matumbo, moto lao kwenye matumbo, moto lao kwenye matumbo. Yes, ni watoto wanaachiwa, ni watoto wanaachiwa sasa. Wachika moto tumbo lako, wapeleka moto, peleka moto lao. Ni watoto wanaachiwa, ni watoto wanaachiwa, ni watoto wanaachiwa. Ya mitego leo inaachiwa sasa, ni mitego inaachiwa, ni mitego inaachiwa. Ni moto.
Moto lao, moto lao, moto lao. Waliapa hamtashika watoto, waliapa hamtashika watoto, lakini ni mitego ya sirini. Haya, inachiwa sasa, inachiwa sasa, inachiwa sasa, inachiwa sasa, inachiwa sasa, inachiwa sasa, inachiwa sasa. Peleka moto, peleka moto kwenye matumbo, peleka moto, peleka moto kwenye matumbo, peleka moto, peleka moto kwenye matumbo, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kuna watu wamewekewa fibro, wamewekewa fibro kwenye matumbo. Haya, ni moto lao, ni moto lao unapita, ni moto lao unapita kwenye matumbo. Ni hizo mitego, ni ya mitego msio na watoto, ni hizo nyavu zimewekwa msio na watoto. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao. Yesu, mnachiwa, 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 mnachiwa. Msichoke kuomba, msichoke kuomba. Rekekekekeke. Omba, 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 omba. Moto lao, moto lao, moto lao, moto lao. Yes, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao. Kwenye matumbo, kwenye matumbo, kuna matumbo. Yes, mnachiwa, mnachiwa sasa, mnachiwa sasa, mnachomoka, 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 mnatoka sasa. Ni moto unapita, ni moto unapita, ni moto unapita, ni moto unapita. Ni nyavu zimewekwa kwenye afya zenu, ni nyavu zimewekwa kwenye afya zenu, ni nyavu zimewekwa kwenye afya zenu. Mnaumwa lakini haijulikani mnaumwa nini. Mnaumwa lakini haijulikani mnaumwa nini. Ni hizo nyavu, ni hizo nyavu, ni hizo nyavu. Zinaachia sasa. Hiyo mitego inaachia sasa. Hiyo mitego inaachia sasa. Hiyo mitego inaachia sasa. Usiache kuomba, mtu wa Mungu. Omba, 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 omba. Wewe peleka moto lao. Wewe peleka moto lao. Moto lao unaenda unaachiwa. Moto lao unaenda unaachiwa. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao. Kwenye afya yako moto lao unapita. Kwenye afya yako moto lao unapita. Peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Moto, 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 moto. Ni moto lao unaenda, moto lao unaenda. Ni moto lao unaenda, ni moto lao unaenda. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Ni afya yako inaachiwa sasa. Ni afya ya familia yako inaachiwa sasa. Ni afya ya mtoto wako inaachiwa sasa. Ni afya ya mume wako inaachiwa sasa. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Ni afya ya mama yako inaachiwa sasa. Ni afya ya baba yako inaachiwa sasa. Peleka moto, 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 peleka moto. Yes, ni moto lao, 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 ni moto lao. Wewe moto lao unapita. Yes, ni moto lao unapita, ni moto lao unapita, ni moto lao unapita. Moto lao, moto lao, moto lao, moto lao. Ni moto lao unapita, ni moto lao unapita, moto lao unapita, moto lao unapita. Ni afya zinakombolewa sasa, ni afya zinakombolewa sasa, ni afya zinakombolewa sasa. Unatoka, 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 unatoka. Unatoka, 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 unatoka. Yesu, unachomoka sasa. Uchumi wako unachomoka sasa. Afya yako unachomoka sasa. Mahusiano yako yanaachiwa sasa. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao. Wewe peleka moto lao. Ni moto lao unapita sasa. Unaachia afya yako, unaachia uchumi wako, unaachia uchumi wako, unaachia afya yako, unaachia uchumi wako, unaachia uzao wako. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Unatoka kwenye mitego, unatoka kwenye mitego ya siri, unatoka kwenye mitego ya siri. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Yesu, unachomoka, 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 unachomoka.
Yes. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kuanzia sasa kila mtego, kila mtego uliokuwa juu yangu, uliokuwa kwenye maisha yangu, umeanguka, umeharibika, umeteguka. Kuanzia sasa, kuanzia leo, niko huru, niko huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye uchumi, kila nilipokuwa nimekwama, nitakimbia, nitakimbia, nitakimbia kuifikia hatima yangu. Kuanzia leo hii, kama Yeriko ilivyokuwa imezungukwa na ukuta, ndivyo mimi nitakavyozungukwa na wigo wa moto. Hakuna roho yoyote iliyotoka itakayoweza kurudi. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Wote tuseme amen.